Ikitokea bwana harusi akiona afya yake inakongoroka ndani ya ndoa yake, kibali kimetolewa, arejee.
Anasema shemeji umeharibu, shemeji umeharibu. Shemeji umeharibu, naye kakataa hiyo. Safi.
Pia nimeambatana na Captain Abubakar Waziri. Captain Waziri katika Maafisa Kapela, yeye ndo anashughulikia masuala yote ya ushughulishaji na sherehe mbalimbali za kuburudika kwa maafisa makapela.
Safi. Shemeji umetukwaza, shemeji umetukwaza, shemeji. Umempeleka mwenzetu. Da.
Pia nimeambatana na Captain Pasco Benedict Ruchungura.
Karibu sana Paso.
Unaweza kuona amevaa miwani ya kawaida, lakini miwani hii ni kama darubini kwamba michepuko yote hata ikiwa mbali anaweza akaizoom kamili.
Safi. Bado na machungu. Umemchukua mwenzao shemeji. Da. Shemeji umefanya kosa kubwa sana sasa.
Pia nimeambatana na Captain Jumanne Moses Koko. Captain Koko kama mnavyomuona ni mcheshi, mwenye haiba, anaonekana na busara, lakini huyu ni mmoja kati ya waafisa makapela ambao walikuwa wakimletea michepuko mbalimbali bwana harusi.
Da. Shemeji umeharibu shemeji. Bado hakubali kabisa Patrick kuwa na kutoka kwenye chama chao.
Pia nimeambatana na Captain Hubert Mari. Captain Mari kama mnavyomuona afya yake, yeye ameapa kabisa kwamba kwa muda wote atakaokaa ulimwenguni hapa, yeye kuingia kwenye ndoa labda mbingu ishuke.
Hongera sana. Vigeregere sana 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 sana. Ukaungana na hapa anawakilisha usafi. Pigeni makofi mengi sana. Na bwana harusi anaangalia kama makali yanatosha kukata, lakini anakataa, anasema bado naomba uje kupangusa mke wangu. Anapangusa kwa cha usafi tafadhali. Pigeni makofi mengi sana na vigelegele. Anaangalia tena kwa mara nyingine kwamba usafi unatosha na kinafaa kukata keki ya afande wa jeshi, anasema haitoshi bado. Jamani, usafi kwa watu ni muhimu sana. Pigeni makofi mengi sana vigelegele namna hii. Anaangalia tena anasema inatosha mke wangu, safi kabisa. Anamwambia simama mke wangu, baada ya kufanya usafi na mimi nimeridhika kwamba